Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah, takdhirata liulil qulubi wa adhkar. Mada yetu ya leo ni kuhusu maafa ya ulimi na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja duniani tu, bali amekuja kututoa katika giza kutupeleka katika mwangaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi katika Uislamu. Moja katika mambo muhimu sana alitufunza mpaka namna ya kufungua midomo yetu na kusema maneno. Qur'ani imejaa maneno mazuri na mwongozo na namna watu wachunge ndimi zao na kutohoa maneno yao na kusema maneno, wakati ambapo Qur'ani hii na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziliuona ulimwengu kwamba hiki kinyama kidogo sana kilichokuwa baina ya midomo yetu miwili ndiyo mwanadamu mwenyewe. Wanasema mal maru illa biasghari alayhi, mtu hupima kwa vitu vyake vidogo. Al-lisanu wal qalb, mtu hupima kwa moyo na mtu hupima kwa ulimi wake. Unaweza ukamuona mtu mkubwa mzuri mwenye haiba, lakini akianza kuzungumza unamdharau kutokamana na alichokisema. Kwa hiyo true size yake sio ule mwili mkubwa wala rangi yake wala ile haiba iliyokushtua. Yeye ni ule ulimi mdogo wa Arabu, maana wanasema takallama hata aarifak, yani ukianza kuongea ndo mimi nitakujua, yani wewe ni nani. Hivi hivi utanishtua, lakini ukishaanza kusema ndo nitakujua wewe ni nani, kwa sababu vinavyokueleza haju yako alhakiki lisanuka walqalb, ni huyo ulimi wako na ndo huyo moyo wako. Rasulu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na tabia zake na utu wake, si ule uzuri wake na uzungumza ambao wamepita wamesema faka nabiyina fi khalqin, amewapita na kuwapita sana mitume wenzake katika umbo lake, wa fi khuluqin, na katika tabia zake. Walam yudanuhu fi hilmin wala karamin, wala hawakumfikia hata kidogo katika elimu aliyekuwa nayo na utukufu aliyekuwa nayo. Huu ndio ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo maana Qur'an ikasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia njema. Acha vile alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala, tabia zako ni nzuri mno, na hicho ndicho alichomsifu nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie tuwe wenye tabia njema, atujalie wenye kuhifadhi ulimi wetu. Wa hadha, assalamu alaikum midrara rahmatullahi leila wa nahara.